Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, nipo na Dr. Mohamed Hamis Mnyama Simba tayari ameondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Mali kwenda kuvamiana na Stade Malien, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili mara baada ya kupoteza dhidi ya Petro de Luanda. Mnyama amejipangaje? Lakini pia Mohamed Bajaber amesalia nyumbani Tanzania, hayupo kwenye mipango ya Dimitar Pantev. Nipo na Dr. kuyazungumza mengi ya kimichezo. Hapo vizuri.
Niambie ndugu yangu.
Shwari.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Tumeamka salama. Unajua ukiamka salama kwanza tukiwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wengi wamelala na hawakuweza kuamka salama. Ndio tunasema kwamba alhamdulillah. Lakini kuendelea kuishi si kwa sababu wewe ni mbora sana.
Sahi.
Hapana, ni kwa sababu tu Mwenyezi Mungu ana makusudi dhidi ya uwepo wako katika ardhi hii ambayo aliiumba katika uso huu wa dunia. Kwa hiyo mimi kuamka salama na wewe ndugu yangu kuona uko salama ni jambo la kumshukuru Mungu, tena ukiamka ukiwa na afya njema.
Sahi. Ni jambo. Bana dokta, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mnyama Simba alfajiri ya leo tayari amekwea pipa na kumfuata Stade Malien. Mnyama Simba ukimtazama ni kama hii mechi ameiamulia kweli kweli, lakini nimepata bahati ya kusikiliza interview ya Dimitar Pantev, amesema anaenda kutawala mchezo. Una shaka na Dimitar Pantev namna ambavyo anautawala mchezo ugenini?
Sina shaka naye. Sina shaka kabisa, sababu ni kocha ambaye ameonekana akiwa kwenye neutral ground au akiwa kwenye away ground anafanya maajabu. Ukiangalia mechi ya Simba na Gaborone, Benjamin Mkapa yeye ndiye alitawala mpira kuanzia ball possession, chance creation na kila kitu. Tukatoa 0-0 dhidi ya Gaborone. Ilikuwa manusura tu watutoe. Lakini ukiangalia Simba dhidi ya Eswatini pale Swaziland, aliutawala mchezo, alidominate mchezo kabisa na tukashinda bao 3. Kusema kwamba anakwenda kutawala mchezo sio kitu cha ajabu kwa Dimitar Pantev, na sio mara ya kwanza kwa Dimitar Pantev kufanya hivyo. Ni mwalimu mzuri. Pantev ni mwalimu mzuri, isipokuwa nazungumza kila wakati kwamba is a good coach. Ni mwalimu mzuri, isipokuwa mfumo ambao ameintroduce kwa Simba bado haujaklik kwa wachezaji. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya, achana na huo mfumo, kwa sababu tupo kwenye stage za hatari, stage za group stage. Huo mfumo hutakiwi ku attempt leo, anatakiwa labda pre-season inayokuja ndo aanze ku attempt kwa wachezaji atakaoenda nao pre-season, sio kwa sasa hivi. Lakini nje ya hayo ni kocha mzuri sana ambaye tunaona ana tabia ya kudominate soka kama ambavyo nimekuambia. Simba wako safarini na hivi sasa nilikuwa naongea na mchezaji mmoja ndo ametua Ethiopia. Ethiopia, Addis Ababa pale.
Wametua Ethiopia.
Addis Ababa ndo muda huu sasa hivi Simba ametua Addis Ababa. Kwa wanasubiri muda masaa kadhaa, wana change ndege kuelekea moja kwa moja Bamako Mali kwa ajili ya mchezo huo wa CAF Champions League.
Lakini tukiangalia Tanzania na Mali si distance kubwa sana hivyo kwa ndege. Pengine hii pia ni favorite kwa wachezaji, lakini pia kwa benchi la ufundi unajua unapokaa masaa mengi angani nao pia inakuwa wachezaji of course, lakini
Uchovu. Unapata ile tunasema ni fatigue. Physical fatigue, ile body fatigue au physical fatigue na mental fatigue. Kwa hiyo kwenda haraka, kwenda mapema kwa sababu mechi saa 30. Leo tarehe 20 ngapi? 27. Wakipumzika leo, kesho akaanza program ya kwanza mazoezi siku ya kwanza, tarehe 29 ni siku ya pili, tarehe 30 wanaamkia mchezo. Kwa hiyo wana siku nzuri ya kupumzika, kufanya body recovery, wa kufanya maandalizi mazuri wakiwa kule na hatimaye wakaweza kufanyaje kudominate na kushinda mchezo. Mimi sina shaka na Simba. Simba ni timu bora sana, ina kikosi kizuri, ina benchi la ufundi zuri, isipokuwa mchezo ambao tumepoteza wa nyuma, kuna makosa mengi tulinkaa ambayo yalipelekea tukapoteza mchezo. Simba imeondoka leo kuelekea nchini Mali. Sisi wanachama na mashabiki ni kuiombea dua tu. Tuiombee dua, kila mmoja afanye analoweza, ikiwezekana Simba kapindue meza, ashinde mchezo huo. Kuwezekana kushinda Mali inawezekana kabisa.
Mali pale pale.
Inawezekana kabisa Simba kashinda mechi pale Mali na tukapata alama 3, walau na sisi tukasogea kuwa nafasi ya ngapi? Ya pili, kama Petro atashinda. Kama asiposhinda anaweza tukaza tukabakia tukawa nafasi ya pili. Kwa sababu kama Petro akicheza na Esperance, kwa sababu Esperance ana alama 1, Petro akashinda, akidraw na Esperance, manake Petro atakuwa na 4,
Matokeo mazuri ya Petro na Esperance ni draw.
ni draw ndo tunayoombea sisi, ili Petro awe na 4 alafu Esperance awe na alama 2, sisi tusogee nafasi ya pili tuwe na alama 3. From there my dear, hakuna atakaye kutushika mpaka tunamaliza kundi na tutafuzu.
Same.
Na niwaambie wana Simba wasikate tamaa, tusikatie tamaa timu yetu. Bado tuna timu nzuri, bado tuna timu bora sana ya kutumainiwa kwayo. Unaelewa vizuri?
Tuna timu ambayo inaweza katupa matokeo kwenye ground yoyote, iwe ni neutral ground, iwe ni home way, iwe ni home ground au away ground, tunaweza tukapata matokeo ambayo tunatarajia. Kwa hiyo niseme tu we have a good team ambayo kila mmoja anaitumainia na tumeenda na full mkoko. Nimefurahi kumuona my brother Yusuf Ali Kagoma yumo ndani ya kikosi. Bila shaka kule ni kukata tu. Bila shaka kule ni kugonga tu.
Ni wazi Yusuf Kagoma yupo fiti.
Iko fit 100%.
Na mchezo waliukosa wa Petro.
Yes, Petro alikosa. Nadhani mechi ya Stade Malien ya tarehe 30 hataikosa, atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwa ndani ya kikosi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaweza tukapata matokeo mazuri kule Mali. Wanasimba wasijisikie wanyonge, waisapoti timu yao, bado wana timu nzuri, wana timu bora ambayo wanaweza ikapata matokeo sehemu yoyote, ingawa tumeanza vibaya kwa kupoteza mchezo mmoja wa kwanza. Kama unakumbuka mwaka 2022 23, kama unakumbuka, kwa CAF Champions League Simba alianza vibaya dhidi ya Raja Casablanca. Tulipoteza nyumbani kwa mabao matatu, tulifungwa bao 3 na Raja Casablanca. Mimi nilikuwepo sikio Benjamin Mkapa, tulitoka tumeinamisha vichwa chini. Bahati mbaya na tajiri, bahati mbaya nzuri na tajiri mwenyewe alikuwepo Mohamed Dewji, na mwenyekiti wa bodi kipindi hicho alikuwa ni Salim Abdalla Trageni, walikuwepo uwanjani, tukafungwa bao 3. Then tumeenda Horoya, maana yake Guinea, tukashinda, tukafungwa bao 1. Mchezo ngapi? Wa pili.
Kwa pili.
Tukabaki na michezo hii. Baadhi msuguano kwa mkubwa sana. Tulipiga kelele sana, watu waliumia sana, tukasema watu wengine oh, Simba iende, Simba iende, Simba iende, Simba iende. Lakini mwisho wa siku tukaja tukapata matokeo dhidi ya Vipers Uganda alama 3, goli la Enoch Inonga kama unakumbuka. Tukaja nyumbani hapa tukafunga Vipers pia goli 1, na alama 6, kabaki michezo miwili, kabakia mchezo mmoja, michezo miwili ya nyumbani dhidi ya, ikabaki michezo miwili wa nyumbani mmoja dhidi ya Horoya na ugenini mmoja dhidi ya Raja. Tukaenda Morocco tukapigwa mwanangu bao 3-1. Tukasema sasa shughuli ndio.
Shughuli ikawa ngumu kwa mnyama.
Watu wakasema sana, Autopax Ngogo wa kijani wakaongea mno, ya Simba endi, Simba endi, Simba endi. Ahmed Ally akawaita watu Benjamin Mkapa, njooni. Simba anakwenda final, anakwenda robo finali.
Nahitaji pointi 3.
Alama 3 tu sisi zinatupeleka. Brother. Horoya alikuja Benjamin Mkapa, alichezewa wiki.
7.
Alipigwa 7 kama akasimama. Simba huyo robo finali. Kwa hiyo sisi tuna historia hiyo.
CAF Champions League.
Kwa michezo mitano sioni nafasi, naiona nafasi kubwa ya Simba kufanikiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Dokta, nakosekana Kibu Dennis ambaye bado ana matatizo, lakini pengo la Kibu lilionekana mchezo uliomalizika kwamba ilihitajika kweli huduma ya Kibu Dennis na hajasafiri pia na timu kwa ajili ya matatizo ambayo alimkuta.
Kibu ana matatizo ya kifamilia na nichukue nafasi hii mimi kama shabiki wa klabu ya Simba kupa pole Kibu Dennis kwa msiba mzito wa kupoteza baba yake aliopata, aliyefariki kule Kigoma. Mwenyezi Mungu amtie nguvu, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu Mzee Prosper huku aliko, ampunguzie adhabu ya kaburi na ampe kauli thabiti. Mwenyezi Mungu awe mfariji wake namba moja katika kipindi hiki kigumu anachokipitia Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo ukiangalia mechi iliyopita ni dhahiri Kibu Dennis alikuwa na mchango na ile mechi kwa sababu ya nguvu na nishati ambayo huwa anaideliver ndani ya uwanja, kujituma kwake, kukimbia kwenye flank. Bado huwezi kusema kwamba Kibu Dennis hana mchango, mchango anao, hasa ukiangalia Petro alivyokuwa akicheza kwenye maeneo mengi ya mashambulio yao walikuwa wanafinya uwanja. Kwa ukipata wachezaji kama Kibu ambao wana tabia ya kutanua uwanja, maana yake unaweza kuwachosha kirahisi na ukapata matokeo unayotaka. Kwa hiyo Kibu Dennis pengo lake kweli lilionekana, na kuendelea kumkosa tunajisikia vibaya, lakini Mungu ndo amepanga. Anaopanga mwanadamu, anapanga Mungu, mwanadamu hawezi kulipangua.
Mungu hawezi kulipangua. Mwanadamu hawezi kulipangua of course.
Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumwombea dua arejee. Inawezekana michezo ijayo kwa ya mwezi wa kwanza ya dhidi ya Esperance na dhidi ya Stade Malien hapa, dhidi ya Esperance hapa na dhidi ya Esperance kwao, anaweza kawepo.
Akawe. Mohamed Bajaber bado kizungumkuti Simba. Simba asafiri bila Mohamed Bajaber. Ni kama Yaubini Klamu anaanza kutokea kwa Bajaber.
Mohamed Bajaber bado anafanya, ameshaanza kufanya mazoezi na timu baada ya kutoka majeraha, kutoka kwenye majeruhi. He's a good player in fact, na mimi huwa namuita Cesc Fabregas. Ni kiungo mzuri sana, attacking midfielder ambaye alikuwa na majeraha ya goti.
Ambaye amerejea hivi karibuni. Kwa hiyo huwezi kumchukua moja kwa moja ukamuingiza kwenye kikosi kwa sababu ndio kwanza amerejea. Kimfumo au ki professional haiko hivyo.
Sahi.
Na ndio maana unaona hata kubaki ameweza kubakia kwa sababu bado hajapata ile match fitness intense game ambayo inaweza kumpa utimamu wa 100%. Kwa hiyo bado ni mchezaji wa klabu ya Simba na pengine tutaanza kumuona kwenye ligi kuu, hasa kwenye mechi ya dabi ya Mzizima inayokuja.
Anaweza akatokea Aubin Kramo.
Hapana, hawezi kutokea Aubin Kramo. Kila mchezaji ana historia yake na maisha ya mpira wa miguu.
Tumalizie na Young Africans. JS Kabylie yamaliza tiketi zote ndani ya masaa 3. Hii ni historia ambayo wameiandika wazee. Ni wazi kabisa hii mechi wanaitaka.
Ni kiama hicho kaka. Wale ukishaona Waarabu tayari ukishaona Waarabu sogea jamaa pita. Wame maliza, wameandika sold out kwenye kikosi kwenye muda mfupi kuelekea game yao. Maana yake tafasiri haraka haraka game wanaitaka. Kama game wanaitaka maana yake lazima ujiandae. Kwa pressure kubwa ya mashabiki wa JS Kabylie. Unajua ukanda wa UNAF ndio unaongoza kwa mashabiki wale hatari wale wa Ultras. Kukorofi, kurusha fireworks, babaruti, vimorimori uwanjani. Yanga wa expect hicho kitu. Kwa hiyo natarajia itakuwa ni mechi ngumu ambayo Yanga anatakiwa afanye kile inawezekana aweze kupata walau draw, lakini otherwise nakwambia atapigwa 5 kama makasimama, kwa sababu mechi ya kwanza wamepoteza dhidi ya 4 goals against Al Ahly.
Of course.
Sasa wao kuna alizia nyumbani hawawezi kukubali kupoteza. Kwa hiyo nairumia Yanga Afrika na Mungu ibariki. Mungu wanasema nini? Mungu tenda analoweza, Yanga afungwe siku hiyo.
Na wameshaanza kufanyiwa hujuma kwenye walipotua
Ah, sio hujuma. Yaani nisikilize. Kukaguliwa airport, mimi nimeshakaa airport masaa 9. Tunakaguliwa tu masaa 9. Ni vitu vya kawaida sana airport. Kukaa masaa 9 sio tu wachezaji. Kuna watu wanakaa hata siku 2.
Airport.
Yaani ni mtu ameenda kufanya biashara sehemu fulani, wanakaa hata siku 2. Umeona? Baadaye unaomba samahani na nini. Kwa mfano ukienda kuna zile airport za Ulaya ndio unapewa paka pesa dola 1000 mpaka dola 1500 kwa ajili ya kuomba radhi. Lakini kuchelewa airport kutoka jambo kwa na wala sio hujuma.
Na Simba ilishawahi kumkuta station.
Sisi tumeenda Morocco kucheza na RS Berkane, tumekaa masaa 8 airport. Ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo Yanga wasianze kuleta ule madeko madeko ya mtoto wa mwisho yale, oh tumeonewa, hawajaonewa, ni utaratibu wa airport. Sasa wanataka uingie, wanajua na nini?
Unafikiri njia aliyotumia JS Kabylie inaweza akatoa Yanga mchezoni?
Hiyo sio njia aliyotumia, hiyo ni utaratibu wa airport ya husiana na JS Kabylie.
Kwa hiyo JS akatoa.
JS Kabylie na Yanga watakutana kwenye uwanja.
Bora, shukrani sana.
Kila.